Hello Tanzania, mambo vipi? Mimi naitwa Mr. Ndemi hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform. Karibu tena kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika. Na leo tutadiskasi kuhusiana na Shilole. Yes, Shilole moja kati ya wapambanaji ambao wanajituma sana kwenye upande wa mambo ya vyakula, lakini pia hata kwenye game ya mziki bado anaendelea kupambana. Kufuatia ishu ambayo inaendelea mitandaoni, yeye kuweza kumposti Diamond Platnumz mara mbili kwa siku ambazo zinafuatana, siku ya jana lakini pia vile vile siku ya leo, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana, na watu wamebaki wanajiuliza kuna nini au kuna ishu gani ambayo inapelekea Shilole kuweza kumposti Diamond hivyo kuliko hata Zuchu anavyomposti Diamond. So watu wamekuwa wana maswali mengi sana na vitu vingine kama hivyo. Ukitazama comment za wadau mbalimbali zinaongea vitu vingi sana. Lakini kwanza niseme kwa imani yoyote ya mpambanaji, imani yoyote ya mpambanaji au mtu yoyote anayepambana au mtu yoyote anayetaka kitu kikubwa kutoka kwa mtu, ni lazima aonekane ananyenyekea, au mtu ambaye anakufanyia kitu ni namna gani ambavyo unaweza kuappreciate. Kuna namna ambavyo siku hizi watu wana appreciate, yani mtu akikufanyia kitu labda amekupa deal ambalo linakuletea mapesa mengi au amekupa tenda ambayo inakuletea pesa nyingi. Kuna namna ambavyo siku hizi watu wana appreciate kwenye mitandao ya kijamii, kuonesha kwamba okay fine, nashindwa kuja kwako mbele yako kusema bana nashukuru, licha ya kusema hata mbele yako au kukwambia kwenye simu, lakini nitaonesha pia kwenye mitandao ya kijamii. Labda nikikuuliza mdau wangu wa Thejinnaz Platform, wewe ni kitu gani ambacho huwa kinakupelekea labda hata unaposti picha yako nzuri, huwa unafikiria kitu gani mpaka inakupelekea okay fine, unaichukua ile picha unaipa caption na kuiposti? Msukumo ule ule ndio unaweza ukawa unampelekea mtu kama Shilole kuweza kuposti picha ya Diamond. Na imani kabisa kuna watu wanasema urafiki mzuri ni urafiki wa kupeana dili. Yes, kama una rafiki ambaye urafiki wenu ni wa kupiga story, ni urafiki wa kuteta watu, urafiki wa yani usio na maana, ni vizuri kuachana nao. Urafiki mzuri ni urafiki wa kupeana dili. Na imani kabisa kitu anachokifanya Shilole, anajaribu kurinda au kuonesha kwamba Diamond pamoja na Shilole ukaribu wao au urafiki wao kwenye ishu za madili umezidi kuwa mkubwa. Licha ya kuwa hapa katikati Shilole alikuwa kama ana kaugomvi fulani na Baba Levo, na Baba Levo ni mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz. So kama imetokea Diamond kampa dili ya kulisha watu kwenye kufuturisha kwao Wasafi, unadhani hiyo moyoni kwa Shilole anakuwa na furaha kiwango gani? Kwa sababu kama Diamond anamsikiliza Baba Levo, kwa hata vitu vingi vinaweza labda bana Shilole, labda hapana Shilole tumcancel. So kama amepata hiyo tenda ya kuweza kufuturisha siku ya kesho tarehe 20 pale Wasafi, unadhani ni furaha kiwango gani? So furaha hizo huwa hazifichiki, ndio hizo ambazo tunakutana nazo mitandaoni. Kuna vitu ambavyo havifichiki, maumivu huwa hayafichiki na furaha huwa haifichiki. Furaha ambayo imepitiliza zaidi ndio hizo ambazo tunazikuta mtandaoni. Maumivu ambayo yamepitiliza zaidi ndio hayo ambayo tunayakuta mitandaoni. Na mara nyingi watu wanaofanya hivyo kuna muda sio akili yake, yani akili inakuwa iko imefunikwa na lile wingu la furaha au wingu la huzuni, ndio inampelekea tu mtu bana, kwani nini, ngoja ni posti kitu fulani. So kufuatia posti za Shilole kumposti Diamond Platnumz, posti ambayo ameiposti leo ameandika kwani kuna ubaya gani, then akaweka kiulizo, ushanielewa, akaweka viulizo.
Lakini akamalizia Simba la Masimba Dangote. Umeona bwana? Kwa hiyo kuna kitu, yani kuna kitu ambacho kitakuwa kimefanyika ambacho ni kikubwa kuna maisha ya Shilole labda au kutoka kwa Diamond Platnumz, ndio maana ameonesha vitu kama hivyo. Lakini aliposti tena siku ya jana, akamposti Diamond amevalia kanzu yake ile ya blue akiwa pembeni ya gari yake, lakini akaandika Chibu Day, dada yake Shishi Baby, nakupenda sana kaka yangu, huna baya la familia. Then akaweka ishara ya kopa, afu kama watu wanakumbatiana hivi, then akamtagi Diamond Platnumz. So imekuwa mfululizo sana jana, leo ni dozi ya picha za Diamond kwenye ukurasa wa Shilole. Watu wengi wamekuwa wana maoni tofauti tofauti, lakini wengi wameenda moja kwa moja kwamba huenda amepata tenda ya kufuturisha siku ya kesho tarehe 20, ambayo sio kitu kibaya bana. Kuna mamantilie wengi sana, kuna mamantilie wengi sana, au kuna watu wanaofanya biashara kama za Shilole wengi sana. So ukiona mtu anakupa tenda au anakupa deal au ana appreciate kitu ambacho unakifanya, kwa dunia ya leo ambayo ina ushindani mkubwa sana, ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu lazima umshikilie yule mtu, kwa sababu ushindani ni mkubwa na watu wanaofanya vitu kama Shilole ni wengi. Sio Shilole tu, vitu vingi ambavyo tunavifanya hata huku mtaani vina ushindani mkubwa. Ndio maana huwa napenda kuambia watu, ukifanya kitu fanya kama hufanyi tena, na usiogope kuonesha kwamba una appreciate kama alivyofanya Shilole. Usiogope kuonesha kwamba unakubali, usiogope kujishusha sehemu ambayo unaona kabisa mimi nanufaika au mimi napata, jishushe ili uweze kupata. Hiyo ni mbinu ambayo ipo. Yes, watu wenye nacho ni ili kuweza kukichukua kile chao kidogo kihamie kwetu sisi ambao kidogo tunakuwa hatuna. Njia pekee ni nidhamu, kujishusha, hivyo vitu, yani nidhamu inatangulia kujishusha na kufanya kazi kwa bidii. Inaweza ikakusaidia sana kuweza kuchukua kile kidogo alichonacho yule mwenye kikubwa kuweza kukugawia hata kidogo. So kama Shilole amepata tenda na ameamua kumposti Diamond na kuonesha furaha yake au hisia zake kwa kuweka picha za Diamond kwenye ukurasa wake, sio jambo baya, ni jambo zuri sana, na hiyo ni heshima pia na ni kubwa sana, kwa sababu Diamond ana marafiki wengi sana, anazunguka sehemu nyingi sana, anakula sehemu nyingi sana. So namna ya kuweza kuchagua mtu wa kuweza kumpa deal au kumpa tenda ni yeye sasa, na ukaribu na yule mtu, wametoka wapi, ubora wa yule mtu, anafanya kitu cha namna gani. So huenda dada yetu ana kitu ambacho kwenye misosi yake ni special sana. So hata kama ni tenda au ni nini, ni jambo zuri sana. Labda tupitie comment mbili tatu za wadau ambazo wameweza kucomment kwenye ukurasa wa Shilole. Moja ya comment ambayo Shilole ameijibu ni ya kijana mmoja hapa, anasema, sema tumeshakuelewa dada Zuena, unataka tenda. Lakini Shilole akamjibu, tenda mbona ninayo kitambo. Ya Shilole mwenyewe kabisa huyo kamjibu. Lakini pia kuna mtu kasema kwa hapa kwamba kwani vipi, mbona unamposti sana? Then akaweka kama vile vimtu vya kushangaa hivi. Watu wanakuwa wanafikiria vitu tofauti tofauti sana. Lakini hapa kuna mtu anaitwa Kado Media TZ ame comment hapa, anasema kwamba mbona mwezi huu umezidi kumposti Diamond kuliko Zuchu jamani. Mtu anashangaa kwa nini, yani hata Zuchu hajamposti hivyo, Shilole kamposti hivyo. Ndio pale nilikuwa nasema yani kama ukipata tenda hakuna furaha kama hiyo, yani kuona deal zinakubali kuna kitu ambacho unakuwa unakifanya. So kwa watu wa pembeni hawawezi kuelewa kwa sababu ameiweka hivyo na kaiacha hivyo. Lakini hapa kuna mtu anasema kwamba ukiona hivi ashapewa tenda ya kupika futari, then ikacheka. Kuna watu wanakuambia ila Shishi ya kesho usipike manyoronyoro, jipange watu wa enjoy futari, utulie.
Kuna mtu kamwambia hivyo, na imani kabisa hata yeye hawezi kukosea kwa sababu ushindani ni mkubwa kwenye tasnia hiyo pia. Kwa hiyo na imani kabisa atafanya vitu vizuri, kama ni tenda kweli atafanya vitu vizuri na ataweka mambo yake vizuri. Lakini hapa kuna mtu anakuambia tenda ushapata mama, kaa kwa kutulia basi, sio kwa shobo hizo. Sio peke yako sasa, na dada yangu Isha naye kapewa tenda ila hana huo muhemuko kama wewe Bigi. Umeona bana? So ni mitazamo tu ya watu. Kila mtu kaumbwa kimpango wake na vile anavyovichukulia vitu. Unaweza ukaonesha appreciate kile kitu ambacho mtu anakufanyia, lakini mtu mwingine akaona kwamba ni shobo, labda unashobokea. Lakini shobo, kushobokea mchongo ni kitu cha msingi sana, kwa sababu pale mezani kuna masuala ya mkate wa kila siku. Ukijifanya wewe ni hip hop sana, hujui kushobokea, utaendelea kusaga sana meno huku watu wakila vizuri na kuenjoy maisha yao. Yes, imekaa hivyo. Hapa kuna mtu anakuambia kwamba ukiona hivyo ujue tunakula chakula kutoka kwa Shishi. Ya, watu wameshaelewa. Hongera dada Shishi kwa kupata tenda kubwa. Ni tenda kubwa kweli kweli. So watu wanakuwa wana mitazamo ya hivyo. Sijui wewe una mtazamo gani baada ya Shilole kumposti Diamond Platnumz mara mbili mfululizo, siku ya jana na siku ya leo. So hebu tuambie kupitia comment hapo chini, labda wewe una mtazamo gani? Aidha Diamond amepindua meza, ameachana na Zuchu, amehamia kwa Shilole, au ni masuala mazima ya tenda za kibiashara? So niambie kupitia comment hapo chini. Mimi naitwa Mr. Ndemi hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform. Mpaka